Ikiwa leo ni maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka inapotimu mwezi Oktoba tarehe 10, Mwananchi Digital imezungumza na daktari wa afya ya akili kutoka hospitali ya taifa ya Mirembe, Dr. Ninaeli Urio, ambaye anatueleza namna ambavyo unaweza kumtambua mgonjwa wa afya ya akili na kumpatia matibabu, huku akieleza namna ambavyo mitandao ya kijamii imekuwa kichocheo kikubwa cha ugonjwa wa afya ya akili.
Kwa majina naitwa Dr. Ninaeli Terevaeli Urio, ni daktari kutoka hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na ni mkuu wa kitengo cha ubora na ukaguzi wa huduma. Ningependa kwa kwanza kuelezea leo ni siku ya afya ya akili duniani. Siku ya afya ya akili duniani huwa inaadhimishwa siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka, na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni afya ya akili kipaumbele kwa wote. Ningependa kuanza kuelezea afya ya akili ni nini. Afya ya akili maana yake ni kuwa sawa kiakili kwa kuweza kufanya kwa kuweza kufanya kazi zako za kila siku, kuweza kufanya majukumu yako ya kila siku, kuamka, kuweza kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye maisha, kuweza sana sana ndio hiyo kukabiliana na changamoto zinazoweza kutokea, kuweza kutatua, kuweza mambo yako ya kila siku, kuweza kutimiza utaratibu wako wa kila siku. Ugonjwa wa afya ya akili ni mtu kushindwa kuweza kufanya majukumu yake ya kila siku, kuweza kutatua changamoto za kimaisha na kuishilia kupata dalili zile ambazo zitokanazo na ugonjwa wa afya ya akili ambazo nitazielezea. Ugonjwa wa afya ya akili husababishwa na, tunagawa katika makundi matatu. Husababishwa na, kwanza kuna biolojia. Biolojia tunazungumzia magonjwa ya kurithi. Ugonjwa wa afya ya akili ni ugonjwa ambao unaweza kurithiwa. Mtu anaweza akarithi kutoka kwenye familia. Unakuta tukichukua historia nyuma, unakuta babu, bibi alishawahi kuumwa ugonjwa wa afya ya akili. Ndio hiyo ni kibiolojia. Then pili ni kisaikolojia. Saikolojia tunaongelea nini? Mazingira mtu aliyokuwa, malezi, unakuta labda wengine waliishi na wazazi wa kambo, wengine wameishi katika mazingira magumu ambayo yakawapelekea changamoto mpaka kupata hiyo swala la ugonjwa wa afya ya akili. Tatu, tunaongelea organic. Organic ni tunaongelea kwamba ugonjwa wa afya ya akili unaweza kutokana na magonjwa mengine ya kawaida. Mfano, mgonjwa anaweza akapata ajali. Akipata ajali kukatokea kuvuja kwa damu kwenye ubongo. Kukitokea kuvuja kwa damu kwenye ubongo, anaweza akapata hiyo hali ya kupata ugonjwa wa akili. Of which hiyo mara nyingi huwaga kuitatua ni kutatua kile chanzo cha kwa nini amepata hiyo changamoto ya afya ya ugonjwa wa akili. Kwa huwa tunai group katika hayo makundi matatu. Mtu unawezaje kujitambua kwamba una ugonjwa wa afya ya akili? Mara nyingi mgonjwa mwenyewe sio rahisi kujitambua. Jamii inayomzunguka ndio rahisi kumtambua, kwa sababu wagonjwa wengi tunaowapata wanakuwa hawaafiki kwamba wao ni wagonjwa, kwa sababu yeye hajijui kama kweli ameshaanza kupata ugonjwa wa afya ya akili. Lakini ndugu, jamaa na marafiki wanaomzunguka ndio wanakuwa wanaona kwamba huyu kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Mfano, tumeshazoea anaamka asubuhi, anaoga, anakunywa chai, anaenda kwenye majukumu yake, lakini kuna vitu vimebadilika. Akiamka asubuhi hatoki chumbani, anajifungia tu, imefuliza siku mbili, hataki kuonana na mtu. Hiyo ni kitu kimebadilika. Au huyu mtu imefululiza haogi ni siku tatu nne, na sio kawaida yake, tushazoea kila siku anaoga, lakini siku tatu nne haogi, anavaa nguo zile zile na hataki kwenda kazini, anaamka labda anakunywa chai, anarudi ndani, haogi, afanye nini? Kwa kubadilika kwa tabia ya kila siku pia huwa inashtua ndugu kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo kwa ugonjwa wa afya ya akili mara nyingi jamii au ndugu wanaokuzunguka ndio huwaga wanashtuka kujua kwamba mtu fulani ni mgonjwa. Kwa sisi mgonjwa akishafika hapo hospitali tunajuaje? Wengi huwaga wanaamini labda tuna kipimo kamili kwamba labda ni mashine kama tunavyopima malaria au tunavyopima mkojo nini. Lakini mara nyingi sisi huwa tunatumia kwa hospitali zetu bado hatujafika katika hiyo level. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatumia kipimo cha maongezi, naweza nikakitamka, sijui tutakihitaji, lakini anapofika ndugu huwa tunaongea na ndugu, then tukiongea na ndugu, ndugu anatupa ile historia. From ile historia ndo huwaga tunapata visababishi. Lakini pia tunaongea na yule mgonjwa mwenyewe. Kuna wagonjwa wengine wanakuja hawataki kabisa kuongea.
Yani unamuongelesha hataki kuongea. Hiyo ni katika dalili za ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo tunavipata kutoka kwa yule mgonjwa aliyetufikia na story, na taarifa fupi kutoka kwa ndugu, ndio vinatufanya sisi tunachukua maamuzi kwamba huyu ni mgonjwa. Yeah, kwa hiyo kwenye vipimo naweza kusema hicho ndio kikubwa huwaga tunatumia. Lakini kwenye sasa hivi tunajaribu kuifikia jamii kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kumekuwa kuna dhana kwamba kumekuwa kuna kitu kinaitwa stigmatization, kama kutengwa kwa mgonjwa wa akili. Tunajaribu kuifikia jamii kuondoa hiyo notion kwenye jamii, lakini pia kuna dhana kwamba Mirembe, ukifika Mirembe tu we Mirembe ni chizi by then, wanasema chizi ama kichaa. Siku hizi hatutumii hilo neno chizi, tunatumia mgonjwa wa akili. Na tunavyofikia jamii tunataka kuipelekea jamii kwamba Mirembe sio hospitali ya magonjwa ya akili tu, bali pia ni hospitali ambayo tunatibu magonjwa yote. Yani kuna madaktari wa bingwa kama madaktari wa mifupa, madaktari wa meno, wapo wa kada tofauti tofauti. Na sasa hivi soon tutafungua majengo yetu ya ICU na EMD ambako tutaweza kuona wagonjwa wa kawaida kabisa na kuwalaza. Tunavyoifikia jamii pia ni kwenda tunatamani kupeleka elimu ya afya ya akili, kwa sababu wapo watu walioko mitaani, walioko majumbani, wanaona aibu kuwaleta ndugu zao hospitali kwa the fact, kwa ile ya stigmatization, kutengwa kwamba ndugu yetu ataonekana chizi. Lakini sasa hivi sio hivyo. Tunapenda kuiambia jamii kwamba ugonjwa wa afya ya akili unatibika na wasioni aibu kusogea, waje na matibabu yanapatikana. Lakini pia sisi kuifikia kwetu jamii tumekuwa tumefanya outreach tofauti tofauti, tukitembelea mashule kutoa elimu ya afya ya akili, kwa sababu kuna wengine tukiwa tunatembelea jamii tunakuwa na dodoso. Hizi dodoso ni tunafanya kitu kinaitwa screening. Hizi dodoso huwaga ziko za aina mbalimbali, za madawa ya kulevya, za sonona. Sonona ni depression. Kwa hiyo kwa kukana, kwa sababu wagonjwa wengine wanaogopa kuja Mirembe. Kwa hiyo tunavyofanya screening huko kwenye jamii, mgonjwa anakuja anasema mimi nina msongo wa mawazo, hiki na hiki kinanitatiza. Kwa kutumia zile dodoso zetu huwa tunaweka katika makundi kwamba kweli huyu anahitaji msaada. Na tukimpata mgonjwa ambaye anahitaji msaada huwa tunamkaribisha hospitalini kwetu na tunafanya mechanism ya yeye kuweza kupata matibabu kwa huku hospitalini kwetu. Kwa hiyo ndio hicho tunaipa kipaumbele sana kufikia jamii sasa hivi, na kama ile mwezi wa 9 tulifungua hadi basi lile la kuweza kuzunguka kwenye jamii kufikisha elimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajitahidi sana kufanya kwa sasa. Ndio. Hapo pia.
Sawa, kumekuwa na stori nyingi sana mitaani juu ya vipimo vya watu wenye matatizo na afya ya akili, ya kwamba pengine wanachorewa michoro na kuulizwa huu ni mlango ama sio. Mwingine anatokea anasema hebu funguo ninayo mimi. Hebu tuambie na utupe darasa juu ya vipimo na hizo zana za stori huko mtaani.
Okay, yeah, hizo ni story tu, kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza, kipimo mara nyingi ambacho tunatumia ni hicho cha kuongea na ndugu na mgonjwa. Lakini story za kwamba tunachora mlango kwenye ukuta afu tunamwambia mgonjwa apite sio ukweli, kwa sababu kuna wagonjwa wanakuja wako very aggressive. Nikisema aggressive kwamba hapo wani wanakuwa na ukorofi fulani hivi. Sasa yule mgonjwa unavyomwambia apite kwenye ukuta, anaweza akatumia force akapita kwenye ukuta akaumia. Kwa hiyo ni kipimo ambacho sio ukweli. Hiyo ni dhana tu ipo mtaani, lakini sio ukweli. Wagonjwa wetu huwa tunakaa nao, kama mgonjwa anaweza kuongea huwa tunajaribu kuongea nao, lakini historia zaidi huwa tunapataka kwa ndugu. Yeah, na sisi pia vile tunavyomwona mgonjwa, kwa sababu tuna uwezo wa kumwassess mgonjwa na kusema kwamba kweli huyu ana fall kwenye ugonjwa wa afya ya akili au huyu, yani tuna uwezo wa kuassess. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo tunavyotumia, lakini masuala ya milango, funguo ni dhana tu zilizoko mtaani.
Kuna watu ambao wanafika wenyewe na kusema kwamba mimi natamani kujua afya yangu na nafanikiwa kujua kama na tatizo muda mwingi.
Kwa sasa elimu bado haijafika hivyo kwa jamii. Wengi wanaogopa, wengi bado wanaogopa. Tukifanyaga hizi screening za kwenye jamii, tukiwa tunaenda mitaani, wengi ndo wana uwezo wa kuja pale. Wanakuja kwenye banda, wanasema mimi, wanaelezea shida zao. Lakini kusema kuja Mirembe moja kwa moja bado kuna ile dhana ya uoga. Sema pia Sisi hapa tuna wanasaikolojia. Kuna ambao kweli wanapitia changamoto za afya ya akili na wanahitaji kuongea na mwanasaikolojia. Kwa kuna ambao wanakuja willingly kwamba mimi nimepata changamoto kwenye familia yangu, mke wangu katoka nje ya ndoa, ninahisi kuvurugwa, yani kuchanganyikiwa, umeona. Kwa hiyo wakija hapa wanakutanishwa na mwanasaikolojia, kunakuwa kuna sessions, wanapangiwa sessions. Kuna ambao wanakuja lakini ni kwa sio bado ile awareness ya kusema kwamba ninatakiwa nikatafute msaada bado haijafika sana kwenye jamii. Lakini kusema wapo wanaokuja, ni kweli wapo wanaokuja, wanapata sessions kutoka kwa mwanasaikolojia wetu, wanatibiwa na hawafiki kwenye hatua zile, kwa mfano wao wanaojiua. Unakuta mtu anakuja mapema kwamba mimi nina changamoto hii, kama nilivyosema, mke wangu katoka nje ya ndoa, ninaombeni msaada. Na kweli wanapatiwa msaada. Sema sio wengi kwa sababu bado ile awareness haijafika ipasavyo kwenye jamii. Yeah.
Nilikuwa na swali.
Ndiyo.
Pengine tunataka tujue kuhusiana na sababu ambayo inapelekea watu kupata tatizo la afya ya akili. Tuanzie kwanza hapo. Au alishazungumza toka mwanzoni?
Yeah, nilisema kuna biolojia, kuna sema labda turudi kuna kurithi, kuna ile ya magonjwa na mazingira mtu anayoishi. Lakini pia nilisahau kisababishi kikubwa sana ambacho ndo tuna wagonjwa wengi.
Yeah.
Tuna wagonjwa 565 madawa ya kulevya. Yes.
Okay.
Hiyo sasa hivi kwa vijana ndio imekuwa ni chanzo kikubwa sana, madawa ya kulevya. Kama tulivyosema, takwimu zinaonyesha tunapata wagonjwa 565 wagonjwa sio wa kulazwa, wale wa kutoka na kurudi. Yeah. Hao ni wagonjwa wa madawa ya kulevya. Vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakijikita sana kwenye swala la madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Hawataki kujishughulisha. Mtu anatoka nyumbani asubuhi, anaenda kukaa kijiweni. Kijiweni ni bangi, sigara, pombe, bangi, sigara, pombe. Akitoka hapo ni kurudi nyumbani. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kwa kweli sasa hivi makundi yapo mengi sana mtaani. Watu kukaa kwenye vijiwe, kutokufanya, vijana kutokutaka kujishughulisha kama ilivyo zamani, na hii inapelekea wengi wanajiunga kwenye masuala ya kutumia madawa ya kulevya, hence kupata ugonjwa wa afya ya akili. Na ndo wengi tunao sasa hivi.
Okay.
Yeah. Lakini pia msongo wa mawazo umekuwa ni tatizo pia kubwa sasa hivi, naona tunaweza tukasema pia ni tatizo namba 2. Tumesikia matukio mengi, kajinyonga, kaua watoto, yeah. Kwa sababu wa msongo wa mawazo. Mtu anapitia changamoto, katika kupitia changamoto anashindwa kupata namna ya kutatua ile tatizo lake. Kwa anavyoshindwa kupata namna ya kutatua ile tatizo lake, msongo wa mawazo unakuwa mwingi, unamzidia, unamlemea. Kuna mwingine, mimi ninaweza kitu kinanisumbua sana kwenye akili, si ndio? Ninaweza nikaamua kuignore. Kuna watu wengine yeye ana uwezo wa kuliignore ile jambo limemsumbua, apate solution, anaamua kuliignore. Mwingine anatafuta namna ya kulipoteza, yani la kuli nani, like anaweza akaamua nikafuata nikasema kitu fulani kinanisumbua, naomba ushauri. Lakini mwingine anabaki nalo ndani, hawezi kuongea na mtu. Kwa hiyo ule msongo wa mawazo unaweza kumpelekea anaanza kupata sonona, ndo depression sasa. Anaanza ku lose interest katika vitu ambavyo anapendelea kuvifanya, anaanza hata kula, tabia ya kula inabadilika, tabia ya kulala inabadilika, anaanza kushindwa kufanya kazi zake kama kawaida. Mwisho wa siku anajikatia tamaa ya maisha. At the end of the day anaamua kuchukua hatua ya kujiua, au anawaua wale wote ambao alikuwa anawapenda ili wasibaki duniani na yeye aende nao. Kwa hiyo sasa hivi hiyo pia imekuwa ni changamoto nyingine ambayo tumeona ikijitokea sana. Yeah, msongo wa mawazo.
Sawa, na swali hili hapa. Watu ambao mnahudumia hapa ni watu wazima, si ndio?
Yes, yeah, tuna vijana.
Na nimesikia kisa kimojawapo kutokea hapa hapa katika hospitali ya Mirembe kwamba mmoja ya mgonjwa wa afya ya akili alikuwa akimtania, sijui kama akimtania ama akimwambia bwana, akimwita mpenzi, na daktari naye akamwambia bwana, njoo basi nikupatie huduma.
Yeah. Yeah. Okay.
Pengine tuambie maisha ambayo mnaishi nayo, kwa sababu hao ni watu wazima na nyinyi mkizingatia ni warembo.
Yes.
Hali inakuwaje?
Yeah, kwanza okay.
Na wanakaa hapa muda mrefu sana.
Kwanza hapa sio watu wazima tu, pia nilitaka ni correct hiyo kidogo na watoto. Tuna clinic ya child and adolescent ambao pia tunahudumia na watoto, kwa sababu kuna ambao wanapata kuanzia wakiwa watoto wadogo tu kutokana na haya magonjwa ya degedege ambayo unayasikia. Kwa hiyo kuna watoto ambao wanapataga kuanzia wakiwa wadogo. Nikirudi kwenye swali lako kwamba okay, tunaishije nao? Okay, tunaishije nao? Of course Kwanza kabisa wagonjwa wetu ni watu ambao wanahitaji kuongea na sisi. Daktari nikiingia pale getini atakuchangamkia. Daktari karibu, leo umependeza. Ehe, daktari, hebu njoo uongee na mimi. Yaani wanafurahi kukuona daktari, wanataka kuongea na wewe. Kwa hiyo sisi tunavyofanya, unaenda na yale mazingira. Usiwe mkali. Kama daktari hatupaswi kuwa wakali, kwa sababu unavyokuwa mkali ni kama unakuwa tishio kwake na unamwonyesha kwamba hustahili, yani sistahili kuongea na wewe. Kwa hiyo waga tunatengeneza mazingira friendly. Tunaongea nao, unamsikiliza. Kuna mgonjwa ukiona anataka kuoffend, huwa tunapaswa kutembea na filimbi kwa huku. Kwa hiyo ukiona mgonjwa anataka kuoffend, filimbi yako unakuwa nayo karibu, unaipuliza. Lakini mara nyingi hawa ambao tunawaachia wako around wanazunguka, wanakuwa tayari wapo kwenye matibabu. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa calm. Kwa hiyo tunaishi nao kwa kumsikiliza, hata kama unaona anaongea kitu ambacho hukielewi, tunatakiwa tu tuwape masikio ya kuwasikiliza. Kwa sababu ile pia ni tiba, yani kuwaonyesha kwamba na wao wanastahili kusikilizwa. Kwa hiyo huwa tunawasikiliza, tunaongea nao, afu baadaye unamwambia, kuna wakati kweli unabidi uwe mkali kidogo, lakini kwa mantiki unamwambia sasa inatosha, naomba urudi chumbani kwako. Umeona eh? Sasa inatosha. Ukiona mgonjwa anataka kuwa aggressive, ndio ile lazima uwe karibu na filimbi yako. Lakini wengi uko wale ambao ni aggressive, nikisema wale ambao labda wanakuwa wanafanya ukorofi ama wanakuwa bado uelewa haujarudi ipasavyo, wale waga hawaachiwi, waga tunawafungia. Na huwa tunawafungia kwenye vyumba maalum kwa sababu wana uwezo wa kumdhuru daktari, nesi au hata wengine watoa huduma wote waliopo around. Kwa hiyo huwa tunawaweka kwenye vyumba maalum. Hata mimi daktari nitaka kumuona nitakuwa namuona pale kwenye chumba, kwa sababu bado anakuwa ana uwezo wa kuleta fujo na nini. Lakini wakishapata nafuu huwa tunawaachia, tunakaa nao, tunapiga nao story, utakuta manesi wamekaa nao, wanawanyoa, wanaongea nao. Au hao yani unakuta wana uwezo wa kuhudumia chakula wengine. Kwa hiyo naweza nikasema ni part of mi kwangu mimi naweza nikasema it's a journey ambayo it's a bit adventurous. Yani ni kidogo yeah, kwa sababu unavokaa naye, anavyoongea na wewe, unamuona kuna wakati anarudi anaongea vitu vya point, kuna wakati anatoka nje ya mstari, lakini ni part of ni raha, unamuona kwanzia anavyokuja ana changamoto mpaka anapona, kuna wakati anarudi vizuri. Kuna wanakujaga wengi tu hapo wameshapona wanakuja kutusalimia. Kwa kama daktari ni kitu unajisikia furaha. Yeah.
Asante.
Pengine swali la mwisho, teknolojia inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ya afya ya akili, kwa maana pia juu ya matumizi ya simu.
Yes. Of course ndio nakubali. Siku hizi tumekuwa tukijikita sana sana vijana, tumejikita sana kwenye teknolojia, tumejikita sana kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta mtu saa ingine yupo ndani hata kazini. Okay, kwa wale ambao labda hawaendi kazini, kuanzia asubuhi mpaka jioni anashinda tu kwenye simu, ni kuhama from TikTok, Instagram, Snapchat, Twitter, WhatsApp. Kile huwaga kina tabia kuleta kama kudhoofisha, yani kudhoofisha kiakili, kwa sababu vijana tunashindwa kufikiri, tunashindwa kupata nani idea za kufanya kazi, za kufanya nini. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuna matukio mengi yanaendelea. Kwa hiyo kijana anaweza au mtu yeyote anaweza kaangalia tukio akasema okay, kumbe ni kawaida kufanya hivi, mbona huyu kaua? Mitandao ya kijamii ina namna ya kujenga fikra kwenye ubongo wa binadamu kwamba mbona huyu kafanya hivi, mbona huyu kafanya hivi. Kwa hiyo yule kaweza kuua, kwa hiyo na mimi wakinikera ninaweza nikaua tu. So mitandao ya kijamii ina take part siku hizi pia inachangia, yani too much of everything is harmful. Tuitumie tu kwa as a relaxation, lakini tusi overdo, tusipitilize kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu pia inaleta hiyo kudhoofisha kufikiri, lakini pia kuna vitu vinatendeka kwenye mitandao ya kijamii of which tunavichukua, na ndo namna ubongo wa binadamu ulivyotengenezwa, tunavichukua, tunavyovichukua, tuna mtu mwingine anaweza asiweze kuchuja akaviimplicate kwenye maisha, akafanya kama alivyofanya mtu fulani alimuona kwenye social media. Yeah.
Hali ikoje?
Hali ikoje kwenye masuala ya mitandao ya kijamii? Yani kwa kweli kwa sasa ninaweza nikasema ni vimekithiri sana, kwa sababu kila siku kuna story na ile inajengea mtu. Ukiangalia hata kwenye comments za watu kwenye matukio yanayopostiwa, kuna watu wengine wanakuwa na very harsh comments, yani comments ambazo kwa kweli sio nzuri. Kwa hiyo kwa namna ile mtu yani inafanya haya matukio yanakithiri zaidi kwenye jamii. Yani mimi ninaweza nikasema inachangia sana. Yeah. Na sasa hivi hali imepamba moto in short. Yeah.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.